Wafanyabiashara wa soko la Gikomba wameandamana kupinga mpango wa serikali wa kuanzisha soko jipya kama sehemu ya mradi wa kurejesha na kusafisha mto wa Nairobi.
Tuliambiwa na government inataka mita 30. Mita 30 imepinduka, imekuwa ni mita 50. Mita 50 mimi nakaa pale ngorofani, nalelea watoto wangu pale, na amesema inakulwa yote.
Wanasema hawakushirikishwa ipasavyo katika mipango hiyo licha ya kuwa wao ndio wataathirika moja kwa moja.
Sisi hatukatai na manyumba ama tunapinga maendeleo. Tunataka kaunti iongee, manake tunalipa hiyo manyumba, ituoneshe mwelekeo.
Baadhi ya wafanyabiashara wameeleza kuwa wana hofu ya kuhamishwa bila mpango ulio wazi wa kuwasaidia kuendelea na biashara zao. Wanasema soko la Gikomba ni chanzo kikuu cha kipato kwa maelfu ya watu wanaolitegemea kila siku.
There's an open field that has been organized by the government, ready for them to be relocated while the project is going on. So they should not listen to these inciters.
Serikali kwa upande wake imesema mradi huo unalenga kusafisha mto wa Nairobi na kuboresha mipangilio wa biashara katika jiji la Nairobi. Hata hivyo, wafanyabiashara wanataka mashauriano zaidi fikie kabla mpango huo kutekelezwa.
President tulimchagua ako kazi, na wengine tuliwachagua wako kazi, na sisi kazi yetu watu wa chini ndio hii ile tunaweza tegemea. Sasa ukivuta mtu kama mimi kazi, nitaenda wapi?
We must actually make the decisions in the greater good of everybody else. So if you wait for absolute consensus, you will never move.
Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Isaac Timayo.